Hali gani na ujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Jikubali TV na mimi ni mtangazaji wako pendwa Offset Nginya Vasho Nyamiela. Nyuma ya kamera ni Mwel Junior. Kama kawaida yetu tunatembea kitaa hadi kitaa kwenda kukutana na mashabiki na wakeleketo wa wanachama wa klabu zao hapa Bongo. Tukizungumzia wanachama tunazungumzia watu wakubwa kweli kweli ambao wanaguswa na hivi vilabu majianti hapa Tanzania, tukizungumzia Simba na Dar es Salaam Young Africa. Leo tupo maeneo ya Kimara Korogwe. Tumekuja kupiga stori mbili tatu na shabiki wa Dar es Salaam Young Africa maarufu kama God Yanga, Godi wa Kimara, mtu hatari. Tumekuja kumsikiliza na lipi la kusema kuhusiana na klabu yake, maana inafanya vizuri mpaka mwenyewe anasema anauma. Godi wa Kimara yeye ndio mfalme wa eneo hili. Yeah, ukizungumzia Godi unamzungumzia mtu mkubwa maeneo haya ya Kimara. Utaenda kusikiza cheche zake na kipi cha kusema kuhusiana na timu yake, maana yanayotokea tumelenga kuja kukuhabarisha. Sina mengi ya ziada, tukupeleke moja kwa moja kusikiliza naye ana kipi cha kusema. Eh bwana Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Shwari kama kawaida.
Alhamdulillah, nashukuru.
Naona umepoa kidogo.
Nimepoa, lakini unajua tena tuko katikati ya wiki, tuko na heka heka za kujiandaa na mechi yetu ya kimataifa. Kwa hiyo tunakusanya nguvu za kwenda kumuua yule bwana Bamako.
Naam, Jikubali TV leo imekutembelea mpaka ulipo hapa maeneo ya Kimara Korogwe kuja kupiga stori mbili tatu nawe. Kwanza umeipokeaje?
Nimefurahi. Unajua Jikubali TV tunakutana mara nyingi sana Benjamin Mkapa pale Lupaso zinapotokea heka heka za mechi. Kwa hiyo hamjawahi kunitembelea mazingira yangu ya mtaani kwangu, maeneo ambayo ni kama utawala wangu. Kwa hiyo nimefurahi mlivyokuja kunitembelea na imekuwa ni kitu kimoja kizuri sana kwangu. Yani nimefurahi na karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Na God Yanga tukifahamu kama God Yanga kwa sababu watu wengi tunakufahamu kama God Yanga. Ili God Yanga limekaaje? God Yanga ni jina ambalo mahususi kabisa uliopewa na familia au God Yanga tu kwa sababu unaishabikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africa?
Hili jina hili nimelipata kwa sababu ya ushabiki wangu wa Yanga. Yaani wakati nakereketwa sana na Yanga yangu. Kwa hiyo wakati kwenye biashara zangu watu wakitaka kutambua kwamba labda unamzungumzia Godi, Godi wako wengi. Unajua kuna God Love, kuna God Temu, kuna Godfrey, kuna God Yani, kuna God Lizeni, wako kina Godi wengi sana. Lakini watu wakitaka kumtambua kwamba huyu ni Godi wa aina gani, basi mimi wananitambua kama Godi mshabiki wa Yanga, Godi ambaye anaipenda Yanga kindakindaki. Kwa hiyo mimi nami nikaamua kuipokea ile ya God Yanga, nimeiweka kwamba God Yanga, basi inawezekana pia God Yanga tukawa wengi, ila God Yanga wa Kimara, God Yanga wa Kimara yuko mmoja tu ambaye anaipenda sana Yanga yake, ndo mimi hapa, ambapo ndo wana Kimara wakaamua kusema basi huyu ni God Yanga wa Kimara.
Na kwa faida tu ya watazamaji, ukiachana na God Yanga, jina lako mahususi ambalo tukutambue kwa jina lipi?
Mimi natambulika kama kwa jina la Godfrey Majani.
Godfrey Majani.
Godfrey Majani. Kwa hiyo ile Godfrey ni short yake ndo Godi, alafu Yanga imekuja imekaa pale mbele yake na Kimara. Kwa hiyo jina langu kabisa kamili naitwa Godfrey Majani, hilo ndo natambulika kuanzia yani naanza shule ya msingi huko kindergarten mpaka namaliza O level, A level, yani nimetumia jina la Godfrey Majani na nchi nanitambua kama Godfrey Majani.
Yes.
Raia wa nchi hii.
2022, 2023 imekuwa ya moto sana, hususan kwa ligi ya NBC Premier League hapa Tanzania ambayo imeonyesha ushindani mkubwa sana na kufika ligi tofauti hapa barani Afrika kwa ligi bora. Na Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo inaongoza ligi kwa sasa, toka imeanza inaongoza ligi mpaka leo hii, na ina pointi nyingi sana ambazo wamewacha wapinzani wao. Nafasi ya ubingwa au matumaini ya ubingwa kwa jinsi unavyofukuzana na washindani wako, una uhakika?
Uhakika ninao mkubwa sana. Kwanza ni kitu cha kujipongeza kama ligi yetu sasa hii inashika nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora. Unajua unapoambiwa ligi 5 bora barani Afrika, alafu ukaambiwa ya Tanzania ndio ya tano, ya tano kwenye ligi zaidi ya 20 ambazo ziko kwenye bara letu, ina maana ligi yetu imeimprove sana na inachangiwa na vilabu vikubwa viwili kutoka Tanzania ambavyo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo uwepo wetu wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa ndio umesababisha ukubwa wa ligi yetu kuwa bora, lakini pia uwepo wa Azam TV kwenye kurusha matangazo kwenye ligi yetu ndio umeongeza ubora zaidi wa kuonekana ligi yetu katika mabara la Afrika, watu wanaifuatilia zaidi. Pia ongezeko la wachezaji wa kigeni kutoka kwenye mataifa mbalimbali kuja kuichezea ligi yetu, yani imeongeza chachu ya kuwa hii ni ligi bora barani Afrika ya 5, na itaenda kuwa hata ligi bora ya kwanza Barani Afrika. Hilo pia linawezekana, ni swala la muda tu kufanya vizuri timu zetu zote mbili kwenye mashindano ya kimataifa, na soon naiona Young Africans ikienda kufanya makubwa sana kwenye bara letu la Afrika kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutaongeza vile viwango vya ubora kutoka kwenye tano hata ile tuingie tatu bora, mbili bora mpaka kuwa wa kwanza. Lakini ukizungumzia kuongoza kwenye table na kwa uhakika wa kwamba tutamaliza wa kwanza kwenye ligi msimu huu kama ambavyo tumefanya msimu uliopita, ni kitu ambacho tutakifanya kwa asilimia 100, 100%. Mechi zilizobaki ni mechi 7, na katika mechi 7 tuna mechi moja na mtani wetu, ina maana zinabaki 6 mechi ambazo tutacheza dhidi ya wapinzani wengine. Alama zilizopo ni 8. Kwa hiyo mechi zilizobaki 7, ukitoa hiyo mechi ya mpinzani zitabaki mechi 6. Mechi 6 dhidi ya timu ambazo tunacheza nazo kwenye ligi yetu, si ni wakubwa mno. Hata tukiamua kuchezesha timu yetu ya Kosi B tuna uwezo wa kuchukua hilo kombe kwa mechi zilizobakia, kama ambavyo tumeweza kucheza dhidi ya KMC. Umeona tumecheza dhidi ya kikosi ambacho kidogo sio kile cha kama ambacho tunapangaga tukiwa tunataka matokeo kwenye mechi ngumu, lakini unaona tumeweza kupata matokeo kwenye mechi dhidi ya KMC tukiwa na kikosi cha aina ile. Kwa mechi zilizobaki, hakuna namna yoyote ambayo inaweza ikatokea ukaona sisi tukaweza kupoteza ubingwa wetu. Msimu uliopita tumechukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote, lakini imetokea msimu tumepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo Ihefu tushamalizana naye, sioni mpinzani mwingine ambaye anaweza kuwa mgumu kumzidi yule ambaye alijaribu kutujeruhi raundi ya kwanza ambayo ilitokea kama mistake kwenye mpira ambavyo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo uhakika wa kuchukua kombe msimu ni asilimia zaidi ya 200 katika 100.
Naam, na uhakika kuchukua kombe asilimia 100 kama unavyozungumza, na Yanga imetoka kuwa bingwa msimu uliomalizika na msimu huu wamepapatuana kwelikweli na kwenda kutetea taji lao ambalo walokuwa nalo mkononi mwao, na timu ambayo inapambana nayo ni Simba, ndo ambayo inaonyesha uhai mkubwa sana wa kuja kupambana naye kuchukua hili kombe. Matarajio yako wewe, unachukua kombe kwa msimu mingapi?
10 mfululizo.
10 mfululizo.
Yaani huu ubingwa wa Tanzania sio wa mwaka mmoja wala miaka miwili, ni ubingwa wa miaka 10 mfululizo. Yaani mpaka pale ambapo sisi wanayanga wenyewe tutasema sasa, au labda inaonekana ligi yetu ni ya mtu mmoja, kama ambavyo ligi ya Ujerumani inavyoonekana, labda kama ligi ya Italy ilivyopita miaka 5, miaka 10 iliyopita, yani mpaka Juve kachukua kombe we, mpaka aliposema basi. Ndo saizi unaona kina Napoli nani wanapata na watapata kwa miaka miwili mmoja, alafu atakuja tena Juventus. Ndivyo ambavyo tutafanya sisi Young Africans, tutachukua kwa miaka 10 mfululizo. Yani ndani ya miaka 10 tutachukua mpaka hapa tutasema aje mwingine labda Azam tumpe moja, alafu tuendelee tena kuchukua tena 10 mfululizo. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu ya aina ya kikosi tulichonacho ndani ya mwaka msimu ulioisha. Kiangalie tulivyoboresha kwa msimu huu, tunatetea taji letu, tutaboresha tena kwenye dirisha kubwa, tutaenda kulitetea tena kombe msimu ujao, tutaboresha tena, yani tutaongeza watu kila nyakati tunaongeza watu walio bora. Unajua wakati season ya mwaka juzi inaisha, tunavyofanya maboresho yetu ya kwenda kulichukua kombe msimu ulioisha, tulifanya maboresho makubwa ya watu kama watano hivi sita ambao wametogea kombe unbeaten. Tumeboresha tena mwaka huu, tunapata tena kombe kwa mara nyingine tena. Ina maana hebu angalia sasa tumemwongeza tu Kennedy Musonda kwenye dirisha dogo, tunaongeza kombe na tutafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Jiulize ambapo tutafanya marekebisho tena mwishoni mwa msimu, kuna baadhi ya wachezaji wataondoka, tutaongeza vinu vingine vya maana zaidi. Tutalitetea kombe tena la Tanzania na lile la shirikisho, kwa sababu tutakuwa tayari tunalimiliki, tutaenda kuligombania kombe la Champions League ya Afrika. Sasa wakati tuna malengo ya kuboresha timu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, wachezaji ambao tutawachukua ni wakubwa sana kupambana kimataifa. Kwa huku ndani watakuwa ni wakubwa mara 100. Yaani tukiwa tunaangalia kombe la CAF Champions League, tunaboresha kwa kuangalia Ahly, tunaboresha kwa kuangalia Mamelodi, tunaboresha kwa kuangalia Raja, Wydad. Ina maana kama tunatengeneza timu ya upinzani wa Raja, Mamelodi, Ahly, kwa hapa ndani hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuwazidi wale. Ina maana tutajipigia na tutakuwa mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo tunatetea na tutatetea, tutatetea, tutatetea mpaka kukamilisha 10. Tutawaachia wengine kwa kuweka hueni ya fair play ya mpira wa Tanzania.
Na mlionekana kusuasua sana katika misimu kadhaa ambayo imepita kwa wapinzani wenu kuchukua makombe mara nyingi ndio mfululizo. Wewe pongezi zako kwa viongozi, ni kipi alichopambana na alichokifanya mpaka kuja kuwa bora mpaka wakati huu?
Pongezi kwanza ziende kwa Engineer Hersi Said kwa sababu yeye Engineer Hersi Said baada ya kuiona timu yetu iko kwenye wakati mgumu aliamua kutengeneza umoja wa timu. Kwanza kutengeneza umoja wa timu mashabiki tuwe wamoja ili tuweze kuliendesha gurudumu. Na kwa wamoja maana yake ni kwamba aliamua kutuletea mfumo ambao mashabiki na wanachama watakuwa kwenye makundi mawili tofauti. Kutakuwa na kundi la mashabiki, kutakuwa na kundi la wanachama ambao watalipa fedha ambazo zitaisaidia klabu kujiendesha yenyewe. Lakini kwa wakati huo akaleta mfumo mwingine ambao ule mfumo utatusaidia kuleta wawekezaji ambao wataweka fedha nyingi kwenye klabu yetu, kwenye maboresho kwenye yani mchezaji awe na uhakika wa kulipwa mshahara, tuwe na uhakika wa signing fee ambayo mchezaji anaweza akaidiwa kupewa labda milioni 800, milioni 600, akaletwa mchezaji ghali zaidi. Kwa hiyo kutubadilishia kwa aina ile ndipo pale ambapo umeona wachezaji wakubwa kama kina Stephane Aziz Ki, kina Fiston Mayele, kina Yannick Bangala, kina Khalid Aucho walikubaliana na projekti yetu chini ya Engineer Hersi kuja kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo kile kitu ambacho alikifanya engineer, ile ni ilikuwa ndo akili kubwa ya kwanza kuiokoa Yanga kutoka kule kwenye Yanga ambayo ilikuwa tayari inatupeleka peleka peleka katika maumivu na kuileta Yanga ambayo ina furaha zaidi. Sasa hizi unazungumzia Yanga ambayo imecheza zaidi ya michezo 80, itakuwa imepoteza michezo si chini ya michezo mitatu. Yaani michezo chini ya 80 imepoteza michezo mitatu, michezo kwenye michezo zaidi ya 85, yani 75 kwenda huku tumeshinda michezo mingi zaidi. Kwa hiyo injinia akili kubwa ya kwanza aliifanya ni hiyo ya kuiboresha timu, kuleta umoja wa timu, kuwafanya wanachama wawe na kadi za wanachama, na ndio maana mimi huwa nasisitiza sana ile akili ambayo injinia aliiona. Tumepata mashabiki zaidi ya 40,000 wana Yanga ambao wamejiandikisha kwenye kadi za wanachama, na bado haitoshi, tukipata mashabiki 500,000 tu, mimi nakwambia au